Yeah, mambo vipi? Ninachokitumaini ni kwamba sisi sote ni wazima wa afya. Tunamshukuru Mungu tu aliyopo juu na azidi kutupatia afya iliyo njema na kumtukuza kwa kila jambo. Wanakuambia hivi, mvuvi mzuri ni yule anayeandaa nyavu yake akiwa bado yupo nchi kavu, na mwindaji mzuri ni yule ambaye anamshuti ndege huku ameshaandaa mazingira ya kumokotea. Na ukihisi wewe ni nazi, basi usije ukashindana na jiwe hata siku moja. Leo ni kwa mara nyingine tena ni Jimmy Boy ndani ya Theweekendhotshow, tukiwa na mada mahususi kabisa inayohusiana na mahusiano. Lakini mahusiano haya yapo mahusiano aina nyingi. Kuna mahusiano ya kirafiki, kuna mahusiano ya kindugu na kuna mahusiano ya kimapenzi pia. Lakini sisi leo tutakuwa ndani ya mahusiano ya kimapenzi. So mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu. Ninachohitaji ni subscribe, kushare na kucomment, na unisaishe mtani wangu kwa kupitia comment yako. Sasa kuongelea sponsor wetu wa BBA Camera Stores ndani ya Instagram. So ukihitaji kupata kamera, mic na taa mbalimbali kuhusiana na mambo ya kushuti na kadhalika katika swala zima la kuchukua video au clip mbalimbali, usisahau kuwatembelea katika page yao ya Instagram BBA Camera Stores kama kawa kama kawaida. Kama ilivyo kama kawa nilivyosema, leo tutaongelea mada nzima ya mahusiano. Kama nilivyosema, mahusiano, kuna mahusiano ya kimapenzi, kuna mahusiano ya kirafiki na kuna mahusiano ya kindugu pia. Lakini sisi mada yetu leo itakonsati zaidi katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. So be attention, be attentive kuweza kusikiliza nini kinachojiri ndani ya BBA Online TV kama kawaida. Yeah, katika swala zima la mapenzi hapa tutaongelea katika pande kuu mbili. Tutaongelea jinsia ke na jinsia me kama kawaida. Yeah, kwa ni lazima tujue nini maana ya mapenzi. Sasa je, mapenzi ni nini? Watu wengi wamedefine mapenzi kulingana na wanavyojua, lakini leo ni Jimmy Boy anakueleza mapenzi ni nini. Mapenzi bana ni ile hali ya jinsia ke au me anapokubali kutumia muda wake kwa mtu mwingine. Hayo ndio mapenzi. Lakini sio kusema kwamba eti hisia zimekubaliana. Hisia zinazokubaliana ndio hisia mtu fulani na mtu fulani zikakubaliana, lakini asionyeshe ukujali. Lakini ndani ya masaa 24 pale natoa mfano, lakini ndani ya masaa 24 Harmonize alipokubali kugawa saa yake au masaa yake matatu kumgawia Sala, na ndani ya masaa 24 Sala kama kuchukua masaa yake matatu au manne pia kumgawia Harmonize. Kwa mtu anakuwa huru kutumia muda wako na mtu pia unakuwa huru kutumia muda wa mtu mwingine. Hivyo hiyo ndo maana ya mapenzi. Lakini sasa nikianza kwa upande wa wanaume. Wanaume actually tunaamini mapenzi kwamba mapenzi ni pesa. Hapana, mapenzi sio pesa. Unajua mapenzi inategemea na jinsi gani ulivyomfuata msichana. Msichana ukimfuata kwa nguvu ya pesa, kweli atachukua advantage, kweli mapenzi ni pesa. Lakini msichana ukimfuata kwa nguvu ya upendo wa dhati kutoka kwenye nafsi yako kweli, maana tuweze kusema kutoka kwenye moyo, kazi ya moyo inasukuma damu tu. Kwenye nafsi, nafsi inapenda. Hivyo kwa kweli yeye mwenyewe atakuelewa sana. Kwa nini nasema hivyo? Imekuwa dada zetu wengi sana wanasingiziwa kwamba fulani anapenda pesa. Hapana, fulani hapendi pesa, ni jinsi gani umemtreat. Unajua ni vyema mwanamke akaamini kwamba una hali ngumu kabla hujamiliki, lakini baada ya kummiliki wewe ukaja kuonyesha kwamba ulivyomfuata mara ya kwanza ulikuwa una pretend una hali ngumu, na baada ya pale ukaja kuonyesha uwezo wako ulionao wa kifedha, actually yule mwanamke hatakuacha. Lakini pale utakapo pretend kwa kumfuata mara ya kwanza, ukamfuata kutumia nguvu ya pesa, na akijua kwa sababu una pesa, na afu baadaye akaja kugundua kwamba ulikuwa na maisha magumu tu, actually pale lazima atakupiga chini tu. Kwa hiyo kwenye mapenzi mjue kabisa kwamba kuna kutenda na kuna kutendwa. Na wewe uliyezoea kutenda, ipo siku utatendwa. Na wewe uliyezoea kutendwa, ipo siku utatenda. Kwa unachokiamini kwenye mapenzi ni hivyo, mtu akubali kugawa muda wake kwa mtu mwingine pia. Na katika swala zima ambalo linaongelewa katika mapenzi upande wa wanaume, huwa napenda kusema kwamba mwanaume kama mwanaume, unapoona kwamba hujui kuogelea alafu unahitaji ukajifunze kuogelea ndani ya bahari, lazima tu utapotea. Yaani lazima utapoteza uhai kama hakutakuwa na mtu karibu wa kukusaidia. Namaanisha nini? Katika level ya mapenzi wana lazima ujifunze vitu mbalimbali. Lazima unapomfuata msichana, kabla hujamfuata msichana, lazima ufuatie background ya yule msichana kwamba huyu msichana yupo vipi, anapendea mambo gani zaidi. Na ukishajua hivyo, basi itakuwa wewe inakupatia uhuru, nafasi kubwa sana ya kuweza kumfuata yule msichana na kujua kabisa kwamba madhaifu ya msichana huyu ni 1 2 3. Kwa kupitia channel hii naweza kumpata huyo msichana. Lakini usisahau mwanaume kama mwanaume, usipende sana kuitumia hela kama beki ndani ya mapenzi. Kwa nini nasema hivyo? Watu wengi sana tumepoteza upendo na tunaithamini pesa kwa dada. Yaani kwamba unaitumia pesa yako wewe Ukizani kwamba dada utamzuia. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana, lakini cha kushangaza mpenzi wako anatoka na mtu mwingine ambaye hana kazi kabisa hapa mjini. Sawa? Ni kwa nini inakuwa hivyo? Unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi bana, lazima uangalie katika uwanja mdogo unafanya kazi gani. Hilo ni jambo la consider sana kwa mwanaume. Ya, kama nilivyosema kwamba mapenzi bana, usitumie pesa tu, lazima uwe vizuri katika uwanja mdogo pia. Lakini ukitaka kujua kwamba mapenzi haya ni kitu ambacho kinabadilika kila wakati, unaweza kuwa unamiliki msichana mzuri sana na labda akawa mbali, ukawa unamtumia kila kitu anachokuwa anakihitaji, labda anakuambia anahitaji pesa, unatuma, unahitaji nini, unatuma, lakini huwa inafikia stage yani yule dada atakutenga katika kitengo cha utoaji pesa, lakini wanayemtumia ni watu wengine pia. Kwa hiyo mimi siamini katika pesa au mapenzi ni pesa, no. Kumhudumia msichana si kosa, na ndio maana nakwambia kwamba mapenzi sio pesa, lakini pesa ikikosekana mapenzi hupungua pia. Kwa hiyo ile pesa ambayo panakuwa isipungue ni ile ya kumhudumia msichana bana, anataka kwenda saluni, anataka kubadilisha kucha, anataka afanye nini, makeup hizo, kumnunulia maosheni, mara kaona nguo fulani anataka kuvaa, kimkoba, viatu hivyo hivyo, yani hiyo ndio pesa unasema kwamba isipungue ili mapenzi yakapungua zaidi, lakini sio mamilioni ya mapesa kusema nini, no. Mwanamke huwa angalii pesa. Unajua mwanamke katika swala zima la mapenzi ni mdhaifu tu. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu fulani ukikifanya tu lazima mwanamke atakuelewa, na usipokifanya kweli kile kitu, actually mwanamke mwenyewe hatakuelewa. Umeona? Kwa hiyo wanakuambia kwamba mvuvi mzuri ni lazima aiandae nyavu yake akiwa nchi kavu. Kwa hiyo kabla hujamfuata msichana ni lazima ujipange, je, unaenda kumshambulia kwa kutumia tekniki zipi? Na ukishamshambulia yule msichana kumpata na kumweka katika mikono yako au kwenye nyumba yako au geto lako pia, ni lazima ujue sasa nimempata, je, namuongoza katika misingi ipi? Au nimempata msichana huyu, je, panakuwa nifanye nini niweze kudumu naye katika maisha marefu au muda kadhaa, kama ni wa kuoa kweli kuoa hivyo. Na ukishajua kwamba ni 1 2 3 ufanye katika mahusiano uweze kudumu, basi nina hakika 100% kwamba hutofeli. Hiyo ndio maana ya mapenzi kwa upande wa wanaume. Umeona? Lakini ukiongelea katika upande wa wanawake lakini kipindi hiki kimedhaminiwa na BBA Camera Stores kama kawaida. Kwa ukihitaji kupata kamera, mic na taa mbalimbali, jaribu kuitembelea page ya BBA Camera Stores kule Instagram ili uweze kujipatia mambo mengi zaidi. Namba za simu iko pale imeandikwa au zipo pale zimeandikwa. Kwa usisahau kutembelea katika BBA Camera Stores kule Instagram. Yeah, sasa tuje upande wa wanawake au dada zetu au mama zetu au. Ukija kuongelea upande wa wanawake, mapenzi yanakuwaje? Kwa mfano, nakutolea mfano kabla sija kuelezea wanawake ni watu gani katika swala zima la mapenzi. Unaweza kuwa umempigia simu mpenzi wako kwamba bana nakuhitaji uje sehemu fulani na maongezi 1 2 3 na wewe. Atakwambia bana mimi nipo busy. Yaani hayupo busy lakini atakwambia yupo busy. Atakwambia nipo busy labda na shots zangu fulani amekuja kunitembelea. Yaani kama ni Wolper atasema nipo na Wema, nipo na Zari, nipo na nani hivyo. Umeona? Kwa hiyo anashindwa sasa kutoa muda wake kwako wewe. Na nini sasa kinachokuja kutokea? Na utamwona kwamba huyu anachiti. Kwa kama atachiti utasubiri siku ya kwanza, ya pili tena kirudia lile kosa, ya tatu unasema kwa sababu na mimi hivyo nishapiga, ngoja basi niachane naye. Inakuwa sio nguvu sasa. Unajua mapenzi sio nguvu sana eh? Kwa hiyo utakuta wanawake wanaweza sema wanaume wana tamaa, wanaume ni watu wabaya. Hapana, ulishindwa kutoa muda wako wewe kwa yule mwanaume, ndio maana mwanaume kama ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo wanawake pia wana tabia fulani katika mapenzi kwamba yupo tayari kabisa amthamini mtu kama yule mtu kweli naye anamthamini kweli, lakini yupo tayari kumchiti mtu kama yule mtu naye anamchiti kweli. Kwa hiyo mwanamke akipenda amependa, na akitamani ametamani, na akiipenda pesa yako kweli ameipenda. Ni tofauti na wanaume kidogo.
Labda niseme tu kwamba ni conclude kipindi hiki kwa kusema kwamba siku zote msichana ni chungu na mwanaume huwa ni sufuria. Kwa nini nasema hivyo? Mwanaume huwa anawahi kutamani sana na mwanaume huwa anawahi kupenda sana, lakini pia mwanaume huwa anawahi sana ku lose hope na mwanaume huwa anawahi sana ku lose upendo. Lakini msichana ni kama chungu. Kwa sababu gani? Chungu kinachelewa kushika joto, lakini kinapokuwa kimeshika joto, kuja kupoteza joto huwa ni kazi sana. Kwa hiyo ni sawa na msichana kwamba msichana anachelewa kupenda sana, lakini hata akija kupenda kuja kutenda au kumwacha mwanaume huwa ni kazi sana. Unaona? Lakini nakutolea strong couple ambayo iko hapa. Ukiangalia nani couple iliyopo ya Harmonize na Wolper.
Harmonize alikuwa pesa, lakini kwa sababu dada zetu au mama zetu wamejawa na huruma, dada zetu au mama zetu wamejawa na huruma, Wolper alitokea kumpenda tu Harmonize. Baada ya Harmonize kumapproach Wolper, Wolper akatokea kumpenda Harmonize. Kwa alimthamini Harmonize, na ukiangalia kabisa kwa kipindi kile, kipindi Harmonize anatoa nyimbo ya Aiyola, hakuwa na uwezo kabisa wa kutoka na Wolper, kama ukisema mapenzi ni pesa. Na hicho kipindi Wolper alikuwa ni mtu mkubwa tu ukimkompea na Harmonize. Kwa dada zetu wana huruma, na actually ndio hapo conclude kwamba mapenzi sio pesa. Lakini utakuwa kutana kwamba ni mafahali wawili. Ninaposema mafahali wawili ni kama Zari na Diamond Platnumz. Kila mmoja pale alikuwa na uwezo wake wa kipesa, na ndio maana walikuwa wakisumbuana sana mara nyingi. Kwa hiyo mimi I'm just appreciating girls kama kawaida, na appreciate sana women. Kwa hivyo ni Wolper alikuwa na upendo wa dhati sana. Lakini niseme kwamba katika swala zima la mapenzi, uaminifu, upendo, utii na heshima ni kitu cha thamani sana katika mapenzi. Kwa hiyo ukimheshimu na ukampenda, naye pia atakuheshimu na atakupenda. It was the Jimmy Boy ndani ya BBA Online TV kama kawaida. So usisahau kusubscribe katika channel yetu. Hivyo like, comment, share kama kawaida. Behind the camera aliye and Hongoli kama kawaida. Usisahau kutembea katika BBA Camera Stores kuweza kujipatia kamera mbalimbali, maiki na taa za kila aina.